Asante kwa kuendelea kutazama na kufuatilia LilOmmy TV. Hapa ndipo ambapo nakuletea habari zote za kijanja za burudani zinapotokea na zile exclusive interview za mastaa unaowakubali. Leo nakuletea ndoa tano za mastaa ambazo zimefungwa mwaka 2017 na ambazo zimetrend sana. Kila mtu alikuwa anajaribu kuzizungumzia, kuziongelea and stuff like that, yeah. Ndoa ambayo tunakutana nayo ni ndoa ya Shilole pamoja na mume wake Uchebe. Hii ni ndoa ambayo ilikuwa na mvutano, ina utata, ilikuwa inahusisha familia. Dada yake na Shilole alikuwa hataki Shilole aolewe na Uchebe, jamaa sijui amekata ringi, hana kitu na vitu vya namna hiyo, lakini finally baadaye ika happen, ikatokea na tukaona ndoa hiyo ikaja ikafanikiwa, ikafungwa bila tena kuwa na zile vurugu vurugu za familia ambazo zilikuwa zinatokea na kutaka ndoa hiyo isiweze kutokea. Namba 4 tunakutana na ndoa ya RJ the DJ, official DJ wa Diamond Platnumz kutoka WCB. Romy Jons alifunga ndoa naye mapema mwaka huu na ni ndoa ambayo ilitikisa kwa namna yake, na ndoa ambayo iliweza kukutanisha wanasiasa ndani kwenye kumbi, ikakutanisha wasanii, ikakutanisha wakongwe na ikakutanisha watu mbalimbali. Ni ndoa ya mkali Professor J the Heavyweight MC. Alifanya party mara mbili mshikaji. Alianza ile ndoa kama kawaida, akaenda akafanya party ukumbini, alafu akawachukua washikaji baadhi wakadondoka Mikumi, wakaenda tena wakafanya party lingine la kizazi sana. Ni ndoa ambayo ilivutia na ilitikisa watu wengi sana, waliweza kuizungumzia ndoa ya Professor J the Heavyweight MC. Ndoa ya pili ni ndoa ya mshikaji comedian Joti. Kwanza watu walikuwa hawaamini kama kweli ile ndoa ni ya ukweli, kwa sababu utakumbuka kuna wakati fulani hivi Joti aliact kama amefunga ndoa, kumbe ilikuwa ni tangazo la mtandao fulani hivi. Watu wakasema hapana, this time inawezekana Joti hajafunga ndoa. Kwa hiyo watu wakawa wanataka kupata uhakika kwamba ni ndoa kweli ya kweli, lakini baadaye ikaja kuwa ni ndoa ya kweli, na ndoa ambayo iliwafanya watu wengi sana waizungumzie, waiongelee na ili trend sana na kutikisa jiji la Dar es Salaam ni ndoa ya Irene Uwoya na Dogo Janja. Pia na yenyewe ilikuwa na maneno mengi sana, ndoa ambayo ili trend almost mwezi mzima watu wanaizungumzia tu, na mpaka leo hivi tunavyoongea kuna baadhi ya watu bado hawaamini kama hiyo ndoa ni ya kweli, lakini imeshakuwa ni kweli, imeshathibitika na watu wengi. Mtu kama vile Maadi, mtu kama Kasimu Mganga, ni familia ya Tip Top, wao waliweza kusema na wakathibitisha kutokea kwa ndoa hiyo ya Irene Uwoya na Dogo Janja. So hizo ni ndoa za mastaa tano ambazo zimefungwa kwa mwaka 2017 na nimekuletea ndoa tano ambazo zimetrend na kutikisa bongo kwa mwaka 2017. Kwako wewe ni ndoa gani ambayo ilikuvutia sana? Ilikuwa like unasema damn, imehappen kwa mwaka huu and you are like ebana, ni aje? Unaweza ukaniambia ndoa ambayo wewe kwako ilikuvutia sana? Dondosha comment yako hapo chini, usisahau kugonga like, subscribe kwenye channel hii LilOmmy TV, na make sure pia hapo kwenye kushare, share link hii kwa washikaji zako kwa WhatsApp, Facebook na Twitter. Hakikisha pia kunicheki kwenye Instagram, Twitter @lilOmmy. Ebana, asante kwa kuendelea kutazama LilOmmy TV. Tukutane baadaye. You already know, eh?